Familia moja katika eneo la Limara, kaunti ya Busia inaomba mamlaka husika kuchukua hatua dhidi ya mwanamke anayedaiwa kumuua bintiye wa umri wa miaka 15. Familia hiyo inayoshuhudia uchunguzi wa mwili wa marehemu siku 12 baada ya kifo chake inasema mwanamke huyo aliachiliwa kwa dhamana, yuko ametoweka. Matokeo ya awali yanaonyesha kwamba msichana huyo ambaye alikuwa mwanafunzi katika shule ya upili ya Rangála, kaunti ya Siaya, alifariki kwa kukosa hewa baada ya kupigwa kwa silaha butu.
The finding of the pathologist is that the girl was assaulted severely on different parts of the body. She has serious assault, but she also has a blunt trauma to the head that caused bleeding inside the scalp.
This woman was arrested and she was given a bond. At the end of the day, when we came to do a postmortem, we expected the DCI to produce the woman. The woman ran away. Now I'm asking for the relevant authority at least to look into such a kind of matter. Then they produce a lady to face the consequences of what she did. Mtoto kama amekosea, unamwadhibu kama mama, lakini huwezi enda to the level, mtoto yangu amevurutiwa chini, mtoto yangu ameumizwa, amepigwa, blunt objects ziko kwa vichwa.